Ahli Tripoli wamekuja kivita, wamekuja kwa ajili ya vita kwa sababu mbili kuu.
Hawataki wali wa Dar es Salaam. Eh.
Kwanza wana pesa, kwa hiyo mikwara waliofanya kuandaa bodyguards kuja na vitu vyao waliwahi kufanya zamani ndugu zetu wa Al Ahly ya Zamalek walikuwa hivyo hivyo, wanakuja wamejiandaa zaidi kwa sababu wana uwezo wa kipesa, hawaji kama watakavyokuja hawa ndugu zangu wa Ethiopia.
Mm. Mm, mm, mm. Yeah.
Kwa hiyo wakitaka kushinda mechi wanajiandaa ndani na nje ya uwanja, watakuja na vitu vyao, watakuja ndugu zako walikuwa wanakuja na mapipa yale kwa ajili ya wakiamini kwamba Tanzania anaweza isiwepo yale ya cool off mwili, wanakuja na vitu vyao kwa sababu wana uwezo wa kipesa.
Sio kinyonge. Nje. Mm. Yeah. Mm.
Lakini ukiona hadi bodyguards hadi nini, wanajua kitu walichofanyia Simba kule.
Ala. Kwa hiyo wanaogopa huku eh.
Kwa hiyo wana hofu na kisasi, wana hofu na kisasi cha nje ya uwanja.
Mm.
Tena kwa sisi, kwa sababu tunaungwana bado.
Kuna hitajika effort sana kwa staili ambayo Simba alicheza mchezo wa away. Simba alicheza kinyonge sana.
Mm.
Yaani Simba pamoja na kuwa bado anapambana kutengeneza timu, lakini Simba alicheza kinyonge sana.
Ndio.
Na tulizungumza hapa baada ya mechi, hawa Tripoli wanaonekana wana timu ya kushindana.
Mm. Mm.
Na wanapata advantage kidogo kwamba mechi ya nyumbani kwao iliisha kwa suluhu.
Yeah.
Itakuwa kazi sana kama Tripoli atatangulia kupata bao. Akipata bao ataiweka Simba kwenye mazingira magumu akitangulia kuconcede.
Mm.
Lakini haya maandalizi yote ambayo ameyafanya, kuja na bouncers, kuja na chakula chao, kufanyaje, hakuna story mpya kwa Simba.
Mm.
Simba ameshapitia hizo sarakasi zote na anacheza nyumbani akiwa na deni la kufuzu kwanza kwenda group stage. Kwa hiyo inaweza ikaonekana kama ni 50-50, lakini bado naamini Simba anajua namna ya kwenda group stage, na hao bouncers na vyakula kubeba mapipa sio kitu kigeni.
Si lolote.